Ni kwamba waandishi wa habari ni watu wanafanya kazi kwa mujibu wa sheria, na kuna uhuru wa habari na mwananchi ana haki ya kupata habari. Kwa ni vyema sana maofisa wetu wanasimamia sheria wasiwabuguzi maofisa wa habari pindi wanapofanya kazi yao ya kitaaluma. Maana kumekuwa kuna sintofahamu. Unaweza ukashangaa leo mara wananchi karipoti, waandishi fulani wamekamatwa kwa majukumu yao, mara fulani karipoti. Sasa tunajiuliza, kamera yake, kalamu yake, sauti yake, kwa nini muingize kwenye shida? Kosa lake nini? Kosa kwenda kuhabarisha umma kitu fulani kinatokea. Kwa hivi ni vitu pia ningependa sana, ni vyema kutumia hekima itumike. Sheria, kila mtu afanye kazi yake. Ukiwa wewe mlinzi wa sheria, mlinzi wa amani, simama kwenye nafasi yako. Akiwa huyu kazi yake ni mwanahabari, asimame kwenye nafasi yake. Hawa wanasheria wasimame kwenye, kila mtu atekeleze majukumu yake kwa mujibu wa sheria inavyoelekeza. Kwa kila mtu asione kwamba yeye anaweza kwa sababu ana dhamana fulani kwamba anaweza hey, cho kapari hey, Hiki ni kitu ambacho hakipaswi kuendelea kuvumiliwa. Ni vyema tukiseme tu wazi kwamba hivi vitu vya namna hii sisi huwa vinatusikitisha sana kama wadau wa haki za binadamu, kwamba wale waliohukumiwa kifungo cha maisha kwenda jela ni maofisa wa jeshi, lakini inasadikika, tunatumia neno kusadikika, kwamba inadhaniwa kwamba yupo aliyewatuma ambaye alitajwa kwa jina la Afande. Na wenzetu hawa majeshi wajua kuna amri jadili na amri tekeleza. Wenzetu hawa wamejikita sana katika amri tekeleza, ingawa unaambiwa utii amri halali kwa mujibu wa sheria, kwamba waliotumwa hatua za haraka zimechukuliwa kwa mujibu wa sheria. Huyo aliyewatuma jambo limefikia wapi? Ni kwa nini mkono wa sheria na yeye haumkabili kama walivyokabiliwa hawa wengine? Yaani ni kwa nini kumekuwa kuna mashtaka nusu nusu, yamekwenda haya, huyu anasubiri, au yeye kwa mujibu wa dhamana alionayo au cheo chake yuko juu ya sheria? Lakini pia jeshi la polisi limekuwa lina mfumo wakikamata baadhi ya watuhumiwa linakuwa linawasema kwamba leo tumekamata silaha, tumemkamata fulani almaarufu fulani na almaarufu fulani, wanajihusisha na matendo ya uhalifu. Kwa nini huyu hajawekwa bayana watu waweze kumfahamu jina la afande? Huyu afande ni nani? Ni lazima ifahamike kwamba kila mtu kwa nafasi alionayo serikalini na nje ya hapo anapaswa kuwajibika na kuwajibishwa kwa matendo yake. Anapaswa kuwajibika na kuwajibishwa kwa matendo yake. Na masuala haya ya kisheria yanapaswa kuwa yanatawaliwa na kanuni za uwazi na haki. Tutapokuwa tuna kanuni za uwazi na haki, jamii itarudisha imani kwa majeshi yetu kwamba majeshi yetu haya yanatulinda.